Kama ukimwambia ukweli ndo unamtia pressure.
No, anti pressure. Unajua wachezaji ni wakubwa ambao hawezi kucheza mpira kabla hajafikisha miaka 18. Tafsiri yake tayari umefanya nini? Ni mtu mzima. Kwa hiyo unapoambiwa kitu na mtu mzima mwenzako, hususan sisi watu ambao tunasifia kila siku, ukiwaambia kwamba huyu Mandala nilisifia mimi Mpanzu, kama mimi ni mtungaji definition of Mpanzu, the revolution of football in Tanzania, graffiti person people. Kwa hiyo mimi tena nikija kumkosoa kwamba Mpanzu unapocheza umeshuka kiwango, anaona kweli nimefanya nini? Nimekosea, kuliko kumsifia anapokosea, unazidi kufanya nini? Kumdumaza, anajiona yuko sahihi. Hili ni kosa kubwa analifanya. Nitakuwa mwambie ukweli. Dube kweli ni mchezaji mzuri, ni quality tumekuamini, ila unaichezea Yanga. Pambania Yanga yako, wewe namba 9 unaotegemewa, cheza mpira, ifungie Yanga magoli, sio unakosa magoli ya wazi, lakini matokeo yake wanamkumbatia. Ni kawaida kukumbatia maovu. Hata kocha wao Romain Folz walimkumbatia, walimshika. Siku tunaambia mbovu, wakawa wanamkumbatia machao, mafesa, sio wanamkumbatia. Dakika ya mwisho sasa hivi ndio wanaongoza kumsema. Sisi tunashukuru kukumbatia maovu, lakini kwa hiyo kuwepo Yanga inasikitisha, inacheza mpira wa chini ya kiwango. Sio Yanga hii, huwezi kulinganisha Yanga hii na msimu uliopita. Yusuf, wewe mpira unajua. Hata nikikuuliza swali, press tunasema ile replacement ya Aziz Ki ni nani? Yusuf nijibu, mpira unajua, usicheke.
Alassane Koma.
Alassane Koma anaweza kufanisha na Aziz Ki pair?
Vitu viwili tofauti.
No, wait moment. Hapo utaalamu ndio unaongelea mpira. Unaweza kufananisha?
Umesema wait moment.
Ah no, hey. Tozo, hebu nyamaza. Tuzo, wewe unataka tozo. Placement ya Aziz Ki ni sawa? Inapea. Ajiongeni ukweli, msiogope kina Ally Kamwe wanavyokuambieni eti wewe mnasema wachezaji wetu. Ongea ukweli.
Yuko Pacome pale.
Usiseme Pacome, nimekuuliza swali, Aziz Ki na placement yake sawa? Huwezi kujibu, sio sawa. Haya, turudi katikati ya Aucho na Balla Conte, sawa? Wanapea. Kitu uongo. Kuna kitu kimoja kinaitwa wheel balance. Wewe mdo wangu, wewe kocha kwa vijuvyo vitu. Wewe kupe vitu vya ndani hizo. Kuna kitu kinaitwa wheel balance. Ado sio gari. Wheel balance ni balance ya timu, si ndio? Ukiangalia Yanga sasa hivi imepoteza balance kwa sababu Yanga ilikuwepo na mihimili mitatu. Kulikuwepo na nani? Kulikuwepo na Aziz Ki, kulikuwepo kuna Aucho, kulikuwepo kuna Pacome. Hawa wachezaji wawili mihimili miwili haipo. Kwa hiyo sasa hivi kabakia Pacome, kaelemewa peke yake. Yaani mzigo limemuelemea, ndio maana timu ikimkosa Pacome, timu inacheza vibaya. Kumbukeni, narudia hii kauli. Yanga ukiona au Simba kuna kipindi inashinda kwa ukubwa wao. Kuna baadhi ya mechi inashinda kwa ukubwa, sio kwa uwezo wa timu uwanjani. Kama leo Yanga imeshinda kwa ukubwa wake dhidi ya Mtibwa, sio kwa uwezo wa wachezaji mmoja mmoja. Hii mechi Yanga itakuwa ishinda goli 5. Msimu uliopita mechi hizi Yanga anashinda goli 6 hapa. Goli 7 anashinda hapa Yanga, si ndio? Lakini kipindi hiki ana struggle, anapata goli moja Shabalala hapo katikati ya uwanja ndo anafunga. Anatoka si nani aliyofunga, mimi hata sielewi yani mpira unaochezwa. Huo ndio ukweli mdogo wangu.
Mohamed Hussein amefunga kwa mara ya kwanza, mlimzungumza sana wakati anatoka Simba kwenda Young Africans. Unazungumziaje kiwango chake kama mtazamo?
Mohamed Hussein hajawahi kuwa na kiwango kibovu kwanza, ila umri umemtupa. Msichanganye vitu. Mohamed Hussein hajawahi kuwa na kiwango kibovu, ila umri umemtupa. Kuna vitu vile lazima vijue. Kuna kiwango cha mchezaji na umri wa mchezaji, umeelewa? Umeona kama Saido, nichukue kwa mfano nielewe. Saido kipindi anakuja Simba alikuwa na kiwango kizuri, ila umri umeenda. Kuna kipindi umri ukienda, akili inataka mwili hautaki, ndio Mohamed Hussein. Mimi sikuwahi kumdharau Mohamed Hussein, ila umri tayari umewafanya nini? Unaondoka. Na ndio maana ukiangalia, japo swali hili nitatoka nje ya mada. Ndio maana ukiangalia Simba rotation tuliyofanya kipindi hiki tumesajili wachezaji wenye umri mdogo. Yaani kama wewe umri wako ndio wachezaji wa Simba. Yaani mchezaji ukimgusa na miaka 18, miaka 19, miaka 20, miaka 20 na miaka 7 wapo pale Simba. Ndio mpira wa Simba sasa hivi. Vijana. Lakini leo unapokusanya wazee kwenye timu yako, matokeo yake ndio haya, timu inakata moto. Mimi nakwambia ukweli, Yanga akizidi kuifumbia macho, narudia hii kauli, ndani ya makundi Yanga atapata changamoto. Kwa sababu kuna kitu kimoja msijisaulishe. Kumbukeni Tanzania zimefuzu timu ngapi? 4. Msione kama hizi nchi nyingine wamependa, wamestuka. Wanaamini Tanzania kuna mpira. Watu hawaji kizembe hapa. Timu 4 zimeingia kwa pamoja, watu watajipanga kwa ajili ya nini? Kwa sababu anashtuka timu 4 zimeingia kwa wakati mmoja. Kwa watu hawatakuja kizembe. Kwa mpira huu tutakuja kupata aibu. Kuna timu zitatoka na pointi moja moja, ni aibu. Sisi hatutaki aibu itukute kwenye nchi yetu. Sisi tunataka timu zimeingia zipate pointi zifuzu robo. Sio unatoka makundi umefuzu unaondoka na pointi moja, aibu. Sisi hatuitaki aibu.
Kocha mpya mechi yake ya kwanza ameshinda bao 2.
Kwanza nasikitika. Yaani mimi nafanya nini? Nasikitika. Kuna kocha huyu mnamfumba, mmemzibaziba hivi kocha huyo. Yanga kipindi anamfukuza Romain Folz, kuna kocha alimleta. Si ndio? Mabedi. Si ndio maana yake? Yule Mabedi kipindi anafuata mara ya kwanza kocha msaidizi alikataa, aligoma, sitaki. Si ndio?
Sana kocha.
Nisikilize, Mabedi mara ya kwanza anafuatwa, aje kwa kocha msaidizi wa Yanga aligoma, sitaki kwa kocha msaidizi. Mimi nina CV na very professional kocha. Si ndio? Nitakuja kocha msaidizi. Wakamwambiaje wewe unakuja. Lakini Folz anaondoka atakuwa kocha mkuu ni wewe. Akakubali, na ndio maana tayari alivyokuja, kama mlitembea waandishi katika mazoezi ya Yanga, yeye ndo alikuwa director, japo alikuwa kocha msaidizi. Baada ya kuondoka Folz, yeye akapambana. Yanga ilikuwa na matokeo mabaya, ilikuwa inatakiwa itolewe. Ninachosikitika maskini ya Mungu, moyo unachoniuma. Yule kocha anatumia elimu yake, katumia akili zake kuisogeza Yanga ingie robo finali. Leo hii Yanga inaingia robo finali, wanamletea dharau, wanamtambulisha kocha na kocha msaidizi. Jamani. Makundi ya, yani ni kitu cha kusikitisha, mimi kimeniuma, kimenikalia mpaka na sawa, yani kimekaa hapa kinaniuma. Yaani kocha anaingiza Yanga makundi kapambana, Yanga kwa shafeli. Yeye ndo kapambana kuingiza Yanga makundi. Usiku anamdharau, anamtambulisha kocha mwingine na msaidizi. Yaani awe kocha watatu, ni aibu.
Lakini Mandala,
Aibu, nisikilize usongee. Watasababisha, narudia, watu wenye professional zao waogope kuja kufundisha mpira Tanzania. Wataogopa kudhalilika. Kwa sababu huyu mmemdanganya aje kwa kocha mkuu. Leo hii anaingiza timu makundi, mnamdhalilisha, mnamtambulisha Kijeba. Mnamtambulisha eti ndugu yake Mr. Bean na kocha msaidizi. Mimi imeniuma kwa kweli. Imeniuma sana. Yaani imeniuma, na hiki kitu ndio mimi nakuwa na wasiwasi. Kweli ndani yake kuna uongozi wa international upo kweli. Vitendo kama vinaendelea. Hivi vitu sio vya kufumba macho. Yeah.
Turudi nyuma kwenye performance ya Yanga, ni kwamba ni kweli Yanga inashindanishwa na Yanga yenyewe wala sio Simba wala timu au timu nyingine.
Wewe mwandishi mpira unajua. Si ndio? Yusufu mpira unajua. Au sio? Ujue Tanzania Simba na Yanga wanatofautiana profile. Labda uelewi mdogo wangu. Profile ya Yanga ndani ya nchi. Profile ya Simba wapi? Nje ya nchi. Lakini ukifanya tunasema compare.
comparison.
Hata sema nini? Kitaalamu sasa hapo. Hapo natumia vyeti sasa. Ukifanya compare kati ya Simba na Yanga au katika michuano ya kimataifa na ligi, michuano ya kimataifa ndio mikubwa ambayo ndio Simba msimu wote anafanya vizuri. Na ndio maana ukiangalia katika table ya klabu bingwa Simba iko juu, si ndio? Ukiangalia katika Simba imeingia makundi mara 7 mfululizo, vilabu vitatu tu Afrika nzima, Simba, Mamelodi na National. Vilabu vingapi? Vitatu, sio jambo la kawaida. Kwa hiyo ukisema kwamba hao wanashindanisha wao wenyewe kwa wenyewe unatudanganya. Tunaona kuna timu hapa inamsumbua Yanga. Sio wao kwa wao. Hauwezi kufananisha kikosi cha Simba hiki cha Sowah, mbele kuna Sowah. Kuna Haaland mbele, Selemani Mwalimu. Wewe unasemaje? Wewe unamjua Haaland? Hata wangu elimu mdogo wangu. Kuna kitu Dube namfundisha au namfungua akili. Asiwaze kufunga. Dube kitamsaidia. Asende kwa shehe, asende kuombea, asende kufanya chochote. Asikilize ushauri wangu. Dube asiwaze kufunga. Hamwangalie Sowah. Sowah inawezekana asipate goli uwanjani. Harudi kwa Mayele amwangalie, inawezekana asipate goli uwanjani. Lakini kinachomsaidia wale wenzao mawazo yao sio kufunga tu. Wanafanya kazi tofauti na nini na kufunga. Kidogo ulimwangalia Dube kipindi cha pili alibadilika. Hajaacha kuwa na tamaa kufunga, alianza kutengeneza nini nafasi. Kile kitu ndio kitamrudisha kwenye reli. Sio aanze kufunga. Kuna muda striker sio lazima ufunge. Ukifuatilia sasa hivi dunia inavyotaka, wanaofunga sio mastriker, ni mawinga. Ronaldo winga, Mbappe winga, Messi winga. Au hujui mdogo wangu? Au hujui? Sonet pia hujui? Ni waandishi msoji wa mpira, mpira ni hamjui. Kwa hiyo dunia imebadilika sasa hivi. Yeye afikirie tu kazi yake ni nini? Ni kufunga na kutengeneza nafasi. Yeah.